Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na msemaji aliyetangulia akizungumzia viongozi wa kiserikali, mawaziri waliopo katika mkoa wa Tanga. Nimesikia sifa nyingi zinazozungumzwa kuhusu wewe ambazo sina mashaka nazo, lakini mwenyekiti, kilichopo katika sifa nyingi kuna wajibu mwingi. Wanaokusifu wanakutuma. Sasa wengine walipindapinda kona, ngoja mimi ninyooshe ili iende sawa sawa. Mwenyekiti, mkoa wetu wa Tanga ulionekana umesimama, umeganda. Leo Mheshimiwa Samia ametupa heshima ya kuwa na wateule wengi, lakini sio tu wateule majina, lakini ni wateule wachapakazi kweli kweli. Leo tuna tegemeo la afya liko kwa Waziri Ummy, mbunge wetu. Leo suala la maji nchi nzima anamiliki Aweso, mbunge wetu. Suala la umeme liko na Januari, mbunge wetu. Na leo Mwana FA kwenye michezo, mbunge wetu. Waanzie nyumbani. Hakuna sifa, wanasema donda la kichwani mkaguzi mkono. Nimepita Kange, kuna watu wana madumu ya maji pale, nadhani ule msako wa maji unaitwa kusaka mimba. Yule mtu hajapata maji ana siku nzima. Tuna waziri hapa. Dhamira ya serikali yetu ni kumtua mwanamke ndoo kichwani. Mwenyekiti, simamia. Kama ufalme hauanzi nyumbani hauna maana. Tanga watuliwe ndoo kichwani. Kaka yangu Aweso, kazi hii unaiweza. Katika mawaziri bora, Aweso ni waziri bora. Tumalize hili jambo nyumbani, baraka zianzie nyumbani. Nimesikia linalohusu afya. Tanga mjini mmejenga zahanati mpya 5, mna kituo cha afya kimoja, kwa sababu tuna waziri wa afya hapa. Lazima mambo yanayofanyika yaendane. Pongezi kwake mbunge wenu, lakini Tanga tujipongeze, tumefanyika baraka, baraka ya kuhudumia Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi langu na Watanga wote wale wateule wa rais wa kuonyesha kwamba Tanga ndio mahali ambapo sasa sio tu tutachukua majimbo yote, sio tu tutaondoka na kata zote, sio tu tutaondoka na vijiji na vitongoji vyote, lakini tutaondoka na vichwa vyote, kwa sababu ndege wa rangi moja wanaruka pamoja, hakuna bundi kwenye kundi la njiwa.